Mwingine anapenda kushikwashikwa hata matako yake, uyashike tu, uyapigepige hivi namna hii. Unajaribu unamshikashika kwenye mapaja yake. Alikuwa ukimshikashika kisimi tu analegea. Huyu mwanamke kwa jinsi nilivyomuona tu, hisia zake huyu zipo kwenye kisimi chake. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji wetu wa vipindi vya Usiku wa Mahaba kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vya Usiku wa Mahaba kama hivi. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vya Usiku wa Mahaba. Na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nataka tuzungumzie namna gani ya kumshika mwanamke sehemu nyeti ili aweze kupata hisia kwa haraka. Kuna baadhi ya wanaume hawajui kumwandaa mwanamke, yani hajui hata mwanamke huyu nimshike vipi. Kwanza sisi wanawake sisi tuko tofauti sana. Sio kila mwanamke unaweza ukamshika chuchu akapata hisia. Kuna mwanamke mwingine ukimshika chuchu apate hisia za mapenzi kwa haraka. Haya, sio kila mwanamke utamnyonya. Kuna wanaume saizi wanakimbilia tu kunyonya. Kuna mwanamke mwingine unaweza ukamnyonya na asisikie hisia za haraka. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kumsoma mwanamke wako kwa haraka kwamba mwanamke wangu huyu kwa muda mfupi nilokuwa nao, huyu anaonekana hisia zake zipo kwenye maziwa, acha nicheze na maziwa. Huyu mwanamke kwa jinsi nilivyomuona tu hisia zake huyu zipo kwenye kisimi chake, maana nilivyomshika nimemuona kabadilika. Lazima kwa muda mfupi msome mwanamke wako. Kwa hiyo huyu acha nicheze naye kwenye kisimi kwanza, ninyonye kile kisimi kwanza, nichezee kisimi kwanza. Unamuona tu, yani kama kuna kitu utakuwa unakifanya cha hisia kwa mwanamke wako, kama anapata hisia, mapokezi utayaona kutoka kwenye uso wa mwanamke. Kwa hiyo mtazame sana mwanamke wako usoni, jaribu kumnyonya maziwa, unamtazama usoni. Ukimwona yupo kawaida, jua bado hujampata. Mtafute mwanamke mpaka umpate. Unaweza ukamshika ukaona ngoja nimnyonye. Ukiona unamnyonya lakini unamuona bado kama yupo kawaida fulani, bado sijampata, acha nimtekenye kidogo. Ukimwona yani kote huko unahangaika ni katika kutafuta nini? Hisia za yule mwanamke wako, kuhakikisha unamsoma vizuri kwamba huyu kumbe anapenda kunyonya. Kuna mwingine anapenda kunyonya chuchu. Ukimnyonya chuchu tu analegea, unamwekea hajielewi, umenielewa? Kuna mwingine anapenda kunyonya kisimi. Ukikinyonya kile kisimi, ukikipitisha ulimi hivi, unakuta hisia amebadilika uso mpaka kuongea, unajua hapa ndio hisia zake zilipo. Kuna mwingine anapenda pia kuchezewa kisimi. Yes. Utakichezea kile kisimi kwa hisia huku ukimwangalia usoni, unamuona tu uso the way ulivyobadilika, kuanzia kuongea, macho, amelegea, unajua kabisa huyu kumbe hisia zake zipo sehemu kama hizi. Kwa hiyo ziko sehemu ambazo utamshika kama hizo sehemu nilizosema ni maziwa, afu utamshika kwenye kisimi chake, utamnyonya kisimi, utamshikashika huku ukimwangalia. Kuna baadhi ya wanawake pia unaweza ukamshika hizo sehemu zote ukakuta kama bado yupo kawaida kawaida, kwa ukasema hawa wanafanya sana mapenzi, mbona hakai romantic na nini? Ukimshika masikioni tu ukamwona amebadilika, au ukajaribu kumnyonya baadhi ya masikio nini, ukamwona tayari amebadilika. Kwa hiyo sisi wanawake tuko tofauti tofauti, sawa? Tuko tofauti, sio kila mwanamke anakuwa na hisia moja. Labda eti kama ulikuwa labda na mwanamke anaitwa Fatuma, umelala naye, umekuwa naye kimapenzi, labda maybe alikuwa ukimshikashika kisimi tu analegea, ukaenda labda na kwa mwanamke anaitwa Johari, unajaribu kumshikashika kisimi, unamuona yupo ile kawaida, hajakaa romantic ile ya mapenzi, ukaanza kujiuliza, mbona hivi wanawake tuko tofauti? Lazima unapokuwa na mwanamke umsome kwa haraka, huyu hisia zake ziko wapi, uweze kuzibana hisia zake ili uweze kucheza na akili yake kwamba huyu kumbe nikimnyonya masikio na mmaliza huyu. Lazima ujaribu jaribu hizo sehemu zote nyeti ambazo nimekufundisha, ikiwemo masikioni, kwenye chuchu maziwa yake, tukija kwenye kisimi chake kunyonya au kushika, lazima vyote ujaribu hisia zake mwanamke ziko wapi. Unamtafuta, mtafute mwanamke wako, usikalili. Sio kama labda nilikuwa na Johari jana, nimnyonya kisimi tu nikamwona kalegea, na huyu pia nitamfanyia hivyo hivyo pia atalegea. Huyu unaweza ukamjaribu kwenye maziwa huku unamwangalia usoni kama nilivyokuelekeza. Ukimwona anabadilika tu, unajua huyu Huyu ndio hisia zake zilipo, tafute na sehemu nyingine. Kingine nini? Nimepata maziwa. Haya, ngoja nimnyonye na kwenye kisimi. Kuona mnyonya kwenye kisimi, anatoa na zile sauti fulani za mahaba. Oi, oi, unajua sasa, kumbe kingine nikimshika kisimi pia nammaliza. Kwa hiyo wewe unakuwa na ile akili ya kujua kwamba kumbe sehemu moja, mbili, tatu mwanamke wangu nikimgusa nammaliza. Mwingine nywele, nywele hizi unazoziona hizi nywele hizi, yaani kila mwanamke anakuwa na zile sehemu zake ambazo akishikwa anajua hapa amenimaliza. Mwingine nywele, unaweza kumchezea kote, lakini ukimshika nywele hivi mwili unasisimka, unamtoa kwenye ile hali fulani, anakuja kwenye romantic sasa wa mapenzi. Unayaona kabisa na macho yamelegea mpaka sauti, unajua kumbe ubovu wake nikimshika nywele. Haya, mwingine masikio vile vile, ukimshika tu masikio hivi unamwona, ukipitisha ulimi ndo mama yangu we, unakuta kabadilika, yani kalegea kabisa, yani yupo hoi taabani mahututi. Kwa hiyo unajua kabisa kumbe huyu masikio yake yanampa hisia zaidi. Yes. Kwa hiyo unakaa unamsoma mwanamke wako ili utakapokuwa naye zingatia hizo sehemu nne ambazo ni sehemu nyeti sana kwa mwanamke zinazoleta hisia. Yeah. Lakini vile vile kuna baadhi ya wanawake wengine wanapenda kubusiwa shingoni au kumshikashika kwenye mapaja yake yale, hususan wanawake mabonge hao wanapenda mapaja yao kuyatumia kwenye hizo fursa. Unajaribu unamshikashika kwenye mapaja yake. Mwingine anapenda hata miguu yake ukichezea chezea, yani unakuta anazidi kuwa anazidiwa zaidi. Unambusu, unamshikashika sehemu tofauti. Mwingine anapenda kushikwashikwa hata matako yake, uyashike tu, uyapigepige hivi namna hii, unakuta anazidi kupata hisia. Mwingine anapenda umshikeshike sehemu za siri, yani ushike uchi kwa ujumla, ushike wote kabisa, unaushikashika hivi, unauchezea, anasikia raha ya hatari. Kwa hiyo ndizo sehemu nyeti sana ambazo unaweza ukazichezea wewe mwanamke au wewe mkaka, ukachezea kwa mwanaume wako, ukajikuta unamshika kwa haraka, unamuingiza kwenye hisia zile za uromantiki wa kuweza kutamani tendo mwanaume wako kwa haraka zaidi, bila wewe kutumia ile forcing au kutumia nguvu zaidi. Asante sana mtazamaji. Asante sana mtazamaji wangu unayefuatilia vipindi vyangu vya Usiku wa Mahaba. Tutafutane Instagram Love D, Facebook Love D. Asante sana.